Wapendwa wangu, ninawakaribisheni wote katika darasa letu la chuo cha Biblia. Ni ndugu yenu mpendwa wenu Askofu Dr. Fredrick Simon wa hapa Tegeta, Dar es Salaam, kanisa la PCCT hapa Tegeta, karibu ya uwanja wa Mkanada. Na kukaribisha sana tuweze kujifunza pamoja. Tunakuletea mada kadha wa kadha, na nimekuwa na mwendelezo wa kitabu cha Daniel, lakini leo kabla sijakuletea kitabu cha Daniel nizungumze kidogo kwa habari ya Christmas, kwa sababu tunaelekea Christmas. Nimekuwa nikisikiliza kwenye mitandao watu wengi wanajaribu kuinuka kuiponda Christmas na kuona Christmas si chochote, na wengine wanafika mbali zaidi na kusema hiyo ni sikukuu ya kipagani. Wakristo mnaosherekea Christmas mnasherekea sikukuu ya kipagani. Mimi huwa ninashangaa, hawajawahi kutaja kitabu chochote cha historia kinachotaja kwamba Christmas ni sikukuu ya kipagani. Tuonyesheni vitabu vya kihistoria vya zamani, tuone kitabu gani kinachonukuu kwamba Christmas ni sikukuu ya kipagani. Ni kweli kulikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 zilikuwepo sikukuu za kipagani, lakini hazikuitwa Christmas. Historia ninayoijua mimi, Christmas imekuja kuanza karne ya 4 mwaka wa 336 baada ya Kristo, baada ya kanisa kuona ni vizuri ianzishwe sikukuu ya kumtukuza Yesu ambaye amezaliwa, badala ya kutukuza miungu mingine, basi sisi tuwe na sikukuu ya kumtukuza Yesu Kristo aliyezaliwa. Kwa hiyo lengo la Christmas ilikuja kwa ajili ya kuja kudhoofisha au kuondoa kabisa sikukuu za kipagani zilizokuwa zinasherekewa tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka. Lakini hakuna historia inayosema Christmas imeletwa na wapagani kwa ajili ya kusherekea upagani. Haipo, kwa sababu neno Christmas, mas ni maneno ya Kilatini hayo, lakini ambayo inamaanisha misa. Mas ni misa, Chris, Kristo. Maana yake ukiunganisha Christmas ni maneno mawili ambayo yamewekwa pamoja, inamaanisha misa ya Kristo. Kuna ubaya gani tukiondoa upagani tukamweka Kristo mahali pazuri? Badala ya upagani akatajwa Kristo. Kuna ubaya gani? Wengine mmefika mahali mmechanganywa na mafundisho ya uongo. Kweli Biblia imesema walimu wa uongo watakuwepo, na wamefika mahali wanafundisha upotofu namna na kuwachanganya watu wasiokuwa na ujuzi, wasiokuwa na elimu, na kuwafanya wajione kwamba kuitambua Christmas ambayo ni misa ya Kristo ya kumkumbuka Yesu Kristo aliyezaliwa katika mwili, aliyekuja katika mwili, kaacha namna yake ya uungu, kaja katika mwili, waone kwamba ni kitu cha kipuuzi. Hapana, sisi wa Pentekoste hatuwezi kupuuza hata siku moja tendo la Yesu Kristo kuvaa mwili na kuja akajidhihirisha kwetu. Hili ni tendo kubwa sana kwa sisi wa Pentecost na Wakristo kwa ujumla. Wengine wanasema unajua ni mafundisho potofu ya kanisa Katoliki. Unajua kuna watu wamelichukia kanisa Katoliki, yani mpaka wanatoa nyongo zao, na wengine wanaona watafute na kiki kwa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ni kanisa la miaka mingi sana, hamwezi kulitikisa kwa maneno machache. Sisi wa Pentecost kuna mambo ambayo kweli tunaona yana mapungufu katika upande wa kanisa Katoliki, lakini pia kanisa Katoliki lina mambo mengi mazuri ambayo hata sisi tunaweza tukayaiga. Unaona, kanisa Katoliki ni kanisa ambalo liko imara, Na mafundisho yake yamesimama. Nidhamu ya kanisa Katoliki, hakuna kanisa duniani ambayo ina nidhamu kama kanisa Katoliki. Inasadikika kutoka kwenye nidhamu ya jeshi, kitu cha watu wa pili wanaofuata kwa nidhamu ni kanisa Katoliki. Angalia leo hii watu wanasema kanisa Katoliki halina Roho Mtakatifu, halimjui Mungu sawasawa, lakini limetulia, halina migogoro. Angalia makanisa mengi leo hivi kuna migogoro kwenye kanisa la Kisabato. Leo hii kuna migogoro kwenye madhehebu mengine hata ya Kipentekoste. Lakini kanisa Katoliki kwa miaka nenda miaka rudi limekuwa ni kanisa ambalo lina utulivu na limetulia vizuri na linajiendesha vizuri kwa nidhamu. Papa ikiwa kule Roma, Italy, analiongoza kanisa duniani. Mtu tu ka parish kamoja kanamuumiza kichwa, mwenzio yuko dunia nzima anaikontrol na bado anatii. Lazima tujue kuna vitu gani tuige kwake, sio kila kitu upuuze. Mojawapo ya kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie ni fundisho la Christmas. Ni kweli hakuna neno Christmas katika Biblia. Ni kweli haisadikiki kwamba Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ni kweli kuna ukweli fulani katika mambo hayo ambayo nimeyataja, lakini pamoja na kwamba Yesu hatujui kama kweli alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, tuna uhakika wa 100% kwamba alizaliwa. Na ninyi mnaopinga Christmas, sijawahi kuona andiko mnalotupa linalosema Yesu hakuzaliwa. Tunachoamini na tunakubaliana wote ni kwamba Yesu alizaliwa. Na kitendo cha Yesu kuzaliwa, tutakuja kuona wakati mwingine faida ya Yesu kuvaa mwili. Maana yake ni kuvaa mwili aje akae pamoja nasi, kaacha utukufu wa uungu kuja kukaa pamoja nasi. Kwa nini tusisherekee tendo hilo? Kwa nini tusishabikie tendo hilo? Hawa hawa wanaokataa kushika Christmas ni mashabiki wa mipira, tena anashabikia mipira ya nje ambayo hajawahi hata kuiona, vitu vya kipuuzi kabisa. Sisi ambao tunaishika Christmas kama kukumbuka kwamba kuna Mwokozi aliyezaliwa, aliyeacha uungu akavaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu, amezaliwa kwa namna ya kibinadamu. Sisi tunaokumbuka tukio hilo, watu wanatuona kama tunafanya ibada za kipagani, wakati hakuna historia wala maandiko yanayoonyesha kwamba Christmas ni ibada ya kipagani. Hakuna. Mimi nimekwisha kueleza Christmas imekuja kuziondoa ibada za kipagani zilizokuwepo na kuingia ibada hii inayoitwa Christmas, yani misa ya Kristo. Hilo ni moja ambalo nimeliweka vizuri, na ninatamani hata wewe ambaye ulikuwa una wasiwasi ya kushika siku ya Christmas, basi acha wasiwasi, tusherekee siku hii. Ni siku kubwa ambayo Yesu alivaa mwili akaja kuwa pamoja na wanadamu. Ni siku ambayo hatuwezi kuisahau. Na utaniuliza kwa nini sasa tusherekee tarehe 25? Ni kanisa limeamua, na chochote ambacho tunakifunga duniani na mbinguni kinafungwa, kikifunguliwa duniani na mbinguni kinafunguliwa. Na kwa maana hiyo, kama kanisa limekubaliana tarehe 25 tukumbuke kuja kwa Yesu katika mwili. Hakuna haja ya kuzingatia tarehe. Mwingine akatuletea miezi ya Kiyahudi. Hii miezi ya Kiyahudi ambayo alisema ni miezi 12, wakati mwingine miezi 13. Wakati kwenye maandiko hakuna andiko hata moja linalosema maneno ya namna hiyo kwamba ni miezi 12 na wakati mwingine miezi 13. Hakuna andiko wala kwenye historia. Lakini maandiko ya Biblia yanasema katika kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 4 Kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema Suleimani alikuwa na maakida 12. Nirudie tena, Suleimani alikuwa na maakida 12 juu ya Israeli wote walioleta chakula cha mfalme na nyumba yake. Kila mtu alikuwa na mwezi mmoja katika mwaka kuleta chakula. Unaona, Mfalme Suleimani maakida wake ambao tunaweza tukawaita ni mawaziri, walikuwa na utaratibu wa kuleta chakula nyumbani kwa mfalme. Walikuwa ni 12, kila mmoja alipewa mwezi mmoja. Maana yake 12 kwa kama ni kila mwezi, maana yake ni miezi 12. Hii ndio inakamilisha mwaka. Hakuna mahali panaposema walikuwa 12 au wakati mwingine 13. Hiyo ni nyongeza ambayo hatukubaliani nayo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 2 anasema, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Unaona, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Kwa hiyo tunaweza kuona kila mwezi kulikuwa na aina fulani ya matunda na kulikuwa na aina 12. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kulikuwa na aina 13 za matunda yaliyozaliwa kila mwezi kwa mwaka. Hii miezi 12 sasa ilikamilisha mwaka. Hakuna nyongeza tunayoiona pale. Sasa na miezi yenyewe ya Kiyahudi ilikuwa ni tofauti na miezi yetu hii ambayo tunayo. Kulikuwa na mwezi wa kwanza uliitwa Abibu. Mwezi Abibu ndio huo pia unaitwa Nisani. Ninayo maandiko kila mwezi ninaweza nikakuonyesha ndani ya Biblia umetajwa wapi na kwa namba yake, kwamba mwezi huu ndio mwezi kadhaa kwa kalenda ya Kiyahudi. Mwezi huu Abibu ndio mwezi Nisani. Mwezi wa pili uliitwa mwezi Zivu. Mwezi wa tatu ni mwezi Siwani. Mwezi wa nne unaitwa Tamuzi. Mwezi wa tano ni Abu. Mwezi wa sita unaitwa Eluli. Mwezi wa saba unaitwa Ethamimu. Mwezi wa nane ni mwezi Buli. Mwezi wa tisa ni Kisleu. Mwezi wa 10 ni Tebethi. Mwezi wa 11 ni Shebati, na mwezi wa 12 ni Adari. Hii ndio miezi 12 ambayo imetajwa katika Biblia na ni miezi ya Kiyahudi. Sasa wengine wanaposoma sasa kuzaliwa kwa Yesu wanaanza kunyambulisha. Sasa inakuwaje ninyi wa Kristo mnasherehekea mwezi wa 12? Wakisoma kile kitabu cha Injili aliyoiandika Luka sura ya kwanza mstari wa 26, ambapo inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Sasa wanapoona ni mwezi wa sita, wao wapingaji wa Christmas wanachukulia mwezi wa sita ni mwezi Juni kama kalenda. Tunajua February, March, April, May, June. Wanajua ni mwezi Juni. Jamani, nendeni shule mkasome. Na mimi ningeshauri unaposoma usisome chuo chenu tu, soma na vyuo vingine upate upana. Mwingine amechukua kachuo kake ako amesoma kaishia pale. Nenda tafuta na kwa wengine, jua, pata upana wa elimu, ufahamu mambo zaidi. Hii sio mwezi Juni kama kalenda inavyosema, sio mwezi Juni wa kalenda ya Wayahudi, wala sio mwezi Eluli sio mwezi Juni wa kalenda hii ya Gregory au Gregorio calendar hii ya Warumi, wala sio mwezi Eluli wa kalenda ya Wayahudi. Ilikuwa ni mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeti ya kumzaa Yohana. Maanake Elizabeti alikuwa amebeba mimba ya kumzaa Yohana Na wakati huo ikiwa na miezi 6, mwezi wa 6 wa mimba hiyo ya Elizabeth, ndipo malaika Gabrieli anakuja kumwambia Mariam ya kwamba utazaa we mtoto, sio mwezi Juni. Ngoja nikuonyeshe mstari wa 36 katika sura ile ile. Anasema, tazama tena, tazama jamaa yako Elizabeth, naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa. Ni mwezi wa 6 wa mimba ya Elizabeth ya kumzaa Yohana. Kwa maana nyingine, Yohana alikuwa na mzidi Yohana Mbatizaji huyu ninayemzungumza, Yohana huyu Mbatizaji alikuwa na mzidi Yesu miezi 6 ya kuzaliwa. Sasa wengine wanasema angalia, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alikuja kwa Yohana, alafu anasherekea mwezi wa 12. Yesu gani huyo? Alikuwa tumboni mwa Mariamu miezi 6. Kasomeni, acheni uvivu. Someni, acheni uvivu. Na vile vile msikaririshwe mafundisho yale yale na wachungaji wenu au na walimu wenu wa dini. Tafuteni na kwa upana zaidi, ili uwe msomi. Changanua mambo. Ninyi mnaopinga Christmas, nipeni kitabu cha historia kinachokubalika duniani kinachosema Christmas ilikuwa ni sikukuu ya wapagani. Nileteni hapo. Pamoja na kwamba kuna mambo ambayo baadhi ya Wakristo kwa kutokujitambua wanafanya vitu vya kipagani, lakini sio kwa agizo la kanisa. Ukikuta siku hiyo ya Christmas watu wanaenda kuoga beach uchi, sio kanisa limewatuma. Ukiwakuta siku ya Christmas watu wanakunywa pombe, wanalewa, wanapata ajali, sio agizo la kanisa. Agizo la kanisa ni misa ya Kristo. Atukuzwe Yesu ambaye ameacha utukufu mbinguni, akaacha hali ya utukufu wa kuwa sawa na Baba, akaona si kitu cha kushikamana nacho, kama inavyosema katika Wafilipi sura ya 2, akavaa namna ya mtumwa. Hii ndio kitu ambacho tunatakiwa tukumbushane. Bila kuvaa mwili sisi tungeokolewa namna gani? Nina wasiwasi ya kwamba hamjasoma vizuri, au kama mmesoma na mkaelewa, basi mnatafuta kiki tu mpate umaarufu na ninyi kwenye mitandao mpate followers wengi. Lakini nimeinuka sasa ili niwasaidie kwamba hakuna sikukuu ya kipagani inayoitwa Christmas. Christmas ni sikukuu ya Wakristo wanaomtambua Kristo kwamba amekuja katika mwili, na yule anayepinga kwamba Yesu hakuja katika mwili, basi huyo ana roho ya mpinga Kristo. Ndivyo Biblia inavyosema, ana roho ya mpinga Kristo. Lakini kama huna roho ya mpinga Kristo, tambua ya kwamba Yesu amekuja katika mwili, na kama amekuja katika mwili, tufurahie basi kwamba amezaliwa. Hata kama wapo Wayunani, wale Wagiriki ambao wanasherehekea Christmas mwezi wa tarehe 6 mwezi wa kwanza. Unaona, wao ni tarehe 6 mwezi wa kwanza. Okay, kwa chuki zako acha basi, usifanye tarehe 25 mwezi wa 12. Chagua mwezi unaotaka ufurahie tu kuzaliwa kwa Yesu. Sio dhambi, sio lazima ufanye mwezi wa 12. Hata ukiamua fanya mwezi wa 3, ukiamua fanya mwezi wa 5, ukiamua fanya mwezi wa 7, hakuna anayekuzuia. Alimradi mkubaliane wewe na dhehebu lako, hakuna shida. Lakini tukumbuke kwamba Yesu alivaa mwili, amezaliwa na bikira, akaja duniani kwa lengo moja la kutukomboa. Mungu awabariki, niwatakie neema ya Kristo, na naamini hutakengeuka katika hili. Shalom, shalom.